Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sokoine kule mkoani Mbeya. Ni mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha wenyeji Mbeya City wakiwaalika Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama salmini katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kujiandaa kumenyana na timu ya soka ya Mbeya City. Na mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 12. Simba Sports Club ameshinda michezo 8, amedraw michezo mitatu. Simba Sports Club amepoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 24, huku wao wakiruhusu mabao machache, yani Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache, yani magoli 5, kwa maana kwamba goal difference yao ni mabao 19. Simba Sports Club ana alama 27 katika michezo 12 aliyocheza, zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Mbeya City, wao wako nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mbeya City wao wamecheza michezo 12. Katika michezo hiyo 12 ambao wamecheza, wameshinda michezo minne, wametoa sare michezo sita, wamepoteza michezo miwili. Mbeya City amefunga magoli 18 naye kuruhusu mabao 14, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 4. Mbeya City ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kumfunga Mbeya City, embu gonga like hii video hii kisha tuende sawa. Sasa kwa upande mwingine, head to head timu hizi zimekutana mara 14 tokea Mbeya City ipande daraja, na katika mara 14 hizo ambazo wamekutana Mbeya City na klabu ya soka ya Simba, Simba ameshinda mechi 12 huku sare ukiwa mchezo mmoja, na Mbeya City ameshinda mchezo mmoja, na mchezo huu ameshinda katika ligi iliyomalizika, yani msimu wa mwaka 2021 2022. Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0 katika dimba la Sokoine kule Mbeya, na goli likifungwa na Paulo Baba Paroko ama Godfrey Nongwa. Kwa upande mwingine katika mchezo wa marejeano katika dimba la Mkapa uliochezwa tarehe 16 mwezi wa 6 2022, Simba waliadhibu Mbeya City bao 3-0. Kwa hiyo msimu uliopita katika mechi mbili Simba na Mbeya City zimegawana alama 3-3, Simba akishinda nyumbani huku Mbeya City na yeye akishinda nyumbani kwake. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Jumaa Mgunda, Pep Guardiola mnene ameweza kukimention ama kukitangaza kikosi chake cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Mbeya City. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kusimama Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo golikipa ambaye anaongoza kwa kuwa na clean sheet nyingi, ana clean sheet 6. Na kama kawaida atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu Juma Mgunda anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba, namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane, huku viungo wawili wa juu, namba 6 ni Jonas Gerard Mkude, namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Lakini viungo washambuliaji wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, huku namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na nambari 11 ni Augustine Okrah the Magic, na namba 9 ama striker atakwenda kuanza Fantastic John Raphael Bocco Adebayo, ndiyo atakwenda kuongoza jahazi la Simba pale mbele katika mchezo wa mwisho wa Simba ambao amekutana na klabu ya soka ya Ruvu Shooting, Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0 na John Bocco alifunga bao 3. Kwa hiyo Bocco anaaminiwa tena katika kikosi cha kwanza cha Simba mbele ya Mbeya City. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya Mbeya City. E bwana, kama unaamini Simba watashinda, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.